بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwata al-iman wal Islam, kwa hakika sisi kama ummat Muhammad, Mola subhanahu wa ta'ala ametusifu ama ametutaka tuwe ni umma ambao kwamba ni wenye kuedheka na yaliyotangulia kabla wao. Tuwe ni umma ambao kwamba ni wenye kutukua mafunzo kwa yaliyotangulia kabla wao kufika. Na hii kwenye Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ama kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yako wazi, sura kadha na kadha, aya kadha na kadha, hadithi kadha na kadha, zisona idadi ambazo zazungumza habari za waliotangulia. Na lengo na shabaha, makusudio makubwa ni mimi na wewe kuchukua darsa na ibra na idha, kuchukua mafunzo, kuchukua mazingatio katika matukio kama hayo. Na ilipokuwa katika matukio yote yaliyotokea katika tarikhi, hakuna matukio kama yaliyotoka katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika umri wake wa miaka 63 alioishi duniani, na zaidi katika umri wake wa miaka 23 ambao kwamba alipawa nubuwa, alikuwa na utume baada ya miaka 40 mpaka 63. Maisha haya yote yalikuwa na umuhimu sana, kila detail, kila lahdha yake, kila sekunde yake yana umuhimu zaidi katika maisha yetu. Na ndio maana ulama kuanzia masahaba na baada yao tabiina walikuwa wakipokezana habari za huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali ya undani kabisa, mpaka kufika hali akwambia alipozungumza hadithi hii alifanya mikono yake kadha, alipofanya kadha alikuwa amesimama, alipofanya kadha alinyosha kidole. Yani kila detail, kila jambo la ndani kabisa alikuwa hawaliwacha hii ilikuwa ime happen by chance, la. Kila kitu wakinukuu, wakijua kwa kila kitu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kina umuhimu katika maisha yetu. Ndio wakaja wakatukusanyia ilmu inayoitwa ilmu ya sira. Na ilmu ya sira ina mambo mengi. Kwanza yatufundisha katika haya maisha ya Mtume kulitokea nini na nini, na haya yaliyotokea mimi na wewe twasoma nini. Na Muislamu atakana akiishi katika kalenda yake kila mwaka kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, ajiulize, huu mwezi wa Muharram mtume wangu aliishi Muharram, kitu gani kilipitika katika Muharram katika maisha ya mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kile kitu kilichopitika mimi naweza kusoma nini katika kilitokea Muharram? Njoo Safar, njoo Rabiul Awwal, njoo Rabiul Thani, njoo mwezi tulioko ndani yake Jamadul Ula ambao ni mwezi wa tano katika miezi ya kalenda ya Kiislamu. Nataka ujiulize, pano Rabiul Awwal Mtume sallam alizaliwa, Mtume sallam aliingia Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kadha na kadha. Rajab Mtume kwenda Mi'raji, kadha na kadha yalifanyika katika maisha yake. Je, huu mwezi wa Jamadul Ula ambao tuko ndani yake leo, kitu gani kilichotokea katika sira yake na tarikhi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watuambia ulama usira kuwa katika mwezi wa Jamadul Ula, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa amegura kutoka Makka ameenda Madina, mwaka wa kwanza wa Makka, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, mwaka wa nane Mtume aliishi Madina miaka 10. Mwaka wa nane baada yuko Madina kulitokea vita vitukufu vinavyoitwa Ghazwatu Mu'tah. Ilitokea katika mwezi wa Jamadul Ula, na ni katika umuhimu Muislamu leo wewe waishi. Mimi Ghazwatu Badr, Ghazwatu Khandaq, kadha na kadha, ilitokea lini? Munasaba yangu leo sisi Waislamu tusherekea siku ya uhuru, sawa? Siku ya fulani, siku ya fulani, siku mashujaa day. Sisi tuna mashujaa zaidi ya maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hatuna. Alituambia Mtume Muhammad, ashabi kanujum, maswahaba wangu ni kama nyota. Biayihim muqtadaytum ihtadaytum, yoyote katika maswahaba mutakayefuata, mutakayemweka ndio kioo chenu, mutaokoka na mtafaulu. Kwa hivyo sisi tushaekewa role models, hatuna haja ku create role models. Tayari Mola amewachagua maswahaba hawa akawapa sifa ambao kwamba sisi tuweza kuangalia kama nyota. Leo mujtamaa wengine wasiokuwa Waislamu, watu wa western cultures hawana role models, hawana watu walio succeed katika maisha, watu waliopigania mambo yao na haki zao mpaka wakawa hawana budi mpaka wa create role models ambao kwamba ni fake role models. Mfano ni mingi, utasikia kuna mtu aitwa Superman, kuna mtu aitwa John sijui nani kadha, sijui Spiderman. Hawa wote ni watu ambao si real, lakini wamekuwa created ili mtoto wa culture za kule aone huyu ndio mwenye kumwiga, huyu ndio mimi nivae kama huyu, nimpende huyu. Sisi hatuna haja ya false creation. Sisi tayari tuna masahaba, tuna mitume kabla masahaba, tuna watu Allah subhanahu wa ta'ala ikhtarahum wajtabahum. Kwa hivyo Muislamu yeye akaangalie kio chake mitume na masahaba wa mitume radhiallahu anhum ajma'in. Masahaba hawa katika mwezi huu wa Jamadul Ula kulitokea vita vya Mu'tah. Na kabla kueleza vita kama hivi na kuchukua mazingatio na mafunzo, utangulizi mfupi ili tufahamu Uislamu hakika yake ni nini. Maana tukizungumza vita vya Badri, vya Uhud, kuna watu tayari katika yani brain zao, mabongo yao washika Uislamu dini ya vita, Uislamu dini ya kumwaga damu. La hasha wakalla. Uislamu, Mtume alipa Uislamu akiwa na miaka 40, akaishi Maka 13 years, hakumwaga damu ya mtu hata mmoja, hakuambia masahaba pigeni watu. Mtume alitoka akaenda Madina, baada ya mwaka ndio ikaja si amri ya kuua watu, ikaja amri ya kujitetea. Uislamu haukuweka jihadi kuua watu, Uislamu haukuweka jihadi kunyanyasa watu. Uislamu umeweka jihadi baada kuwa imeshindikana kila namna ya kujitetea wewe, jitetee kwa kutetea nafsi yako. Ikiwa kuna mahali mtu adhulumiwa, umtetee, lakini haikuwekwa jihadi kama kitisho cha kushtua watu na kuangamiza watu na kumaliza damu za watu. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya salamu, dini ya peace, dini ambayo kwamba kuonana kwa mkoa na watu ni assalamu alaikum. Katika swala assalamu alaina ala ibadillahi salihin. Ukimaliza swala assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukimaliza swala allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahayina rabbana bisalam, mpaka mwisho wake. Uislamu ni watu ambao kwamba hata pepo yao jina lake yaitwa Darus Salam, lahum darus salami inda rabbihim. Kwa hivyo Uislamu si dini ya vita, lakini inapobidi, hakuna budi isipokuwa ni vita, Uislamu uko tayari kwa vita. Kwa hivyo vita vilitokea katika Uislamu, lakini si vita ambao kwamba vapigana na watu wengine. Na tutaona katika kisa hichi cha Mu'tah mafunzo ya Mtume ndani ya vita. Vita hivi vya Mu'tah sababu yake katika mwaka wa 8 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kutuma wajumbe, messengers, kuwapelekea viongozi wa dola tofauti tofauti, wa Fursi, wa Rome, wa Egypt na mahali fulani. Yani kila kiongozi aliyekuwa ulimwenguni wakati ule, Mtume alituma barua kwake, akiwa kina Herakla, kina Kaisar, kina kadha na kadha. Wakawa jumla wajumbe 48. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma kila mjumbe kwa lugha ya yule mfalme. Madina hapa imekuwa ni city, baada ya kuwa ni msitu, ni mji ambao kwamba hauna maendeleo. Mtume ufanye ndio capital city ya Uislamu. Watu wasoma language tofauti tofauti kwa sababu ya kuweza kufanya da'wa. Da'wa ambao kwamba wajumbe wale wakienda, mmoja katika masahaba akiitwa Saidina Rib'i ibn Amir Alikwenda kwa kiongozi mmoja wa Rum, alipofika wa Fursi, alipofika pale yule kiongozi akamwambia, man antum, nyinyi ni nani? Wabimadha ji'tum, wamekuja kufanya nini? Saidna Rib'i ibn Amir akamwambia, nahnu qaumun, sisi ni watu, ibta'athana Allah, Mola subhanahu wa ta'ala ametutuma. Huyo Rib'i ilikuwa vita hivi vinaitwa Maarakatul Qadisiyya. Saidna Saad bin Abi Waqas ni kiongozi. Walipokuwa Waislamu ni 30,000, makafiri walikuwa wasiokuwa Waislamu 200,000. Lakini Waislamu walivyokuwa na morali, wale wasiokuwa Waislamu walianza kubabaika mpaka wakatafuta sababu ya kufanya sulhi. Yule kiongozi alipotaka kufanya sulhi, Rib'i akienda, akaenda na silaha yake, atakuingia kwenye hema ya kiongozi. Askari amwambia, ondoa panga yako. Akamwambia, mimi siondoe, nyinyi ndio mmeniita, mwataka nitaingia na panga yangu, hamutaki nitaenda zangu. Kwa sababu kiongozi hana budi, ataka maslahi, ataka amani, ataka sulhi. Akamwingiza, akiingia akamwambia, nahnu qaumu. Akamuuliza, wewe ni nani? Nyinyi ni nani? Umekuja kufanya nini? Akamwambia, sisi ni watu, Mola ametutuma, linukhrija alibad, tuwatoe waja watu min ibadati alibad, kutoka kuwa worship na kuwaabudu waja wenzao, ila ibadati rabbil ibad, kuelekea kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ndio aliowaumba waja wote. Kisha tuwatoe watu pia min jawri al-adyan ila adli al-islam, kutoka dhulmi ya dini hizi ambazo kama nyinyi mmeshikamana nazo, kuwaingiza katika uadilifu na mapenzi na mahaba ya imani na Uislamu. Kisha pia akamwambia, na tuwatoe min dhiqi dunya, tuwatoe katika dhiki ya dunia mnaoishi ndani yake, ila si'ati al-akhirah, ama katika riwaya ila si'ati dunya wal akhirah. Hii ndio message ya Waislamu, kuwatoa watu katika shirki, kuwatoa watu katika uslave, kuwatoa watu katika dhiki ya dunia, kuwapeleka katika si'a ya akhirah. Watume kama hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mjumbe mmoja wa tofauti, mmoja akiitwa Saidna Al-Harith ibn Umair Al-Azdi. Huyu akatumwa kuenda kwa mfalme wa Rome, sehemu za Sham. Sham ni leo Syria, Jordan, Lebanon, hizo ndio zinaitwa Sham wakati huo. Yule mjumbe alipokuwa yuaenda, ile barua imeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillah ila Hiraqla adhimi Rum. Angalia, Mtume sallam alikuwa ni mtu diplomatic, mtu mwenye akili, mtu mwenye kutambua cheo cha mwingine. Huyu ni adui yake, ni kafir, lakini anasema Hirakla adhimi Rum, kiongozi wa Roman Empire. Hakumshukisha hadhi yake, alimpa haki yake kuwa yeye ni kiongozi. Kisha alipomaliza akamwambia katika maneno yake, aslim taslam, assalamu ala man ittaba alhuda, salamun ala man ittaba alhuda, na kadha na kadha katika maneno. Mwisho akamwambia qul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, mpaka mwisho wa aya. Alipomaliza atakupeleka barua, masahaba akamwambia, ya Rasulullah, sisi tu katika culture, katika zama, katika time, watu hawakubali barua mpaka iwe na mhuri. Mtume alikuwa hana mhuri, Mtume alikuwa hasomi, haandiki, hatumii mhuri. Lakini akaambiwa na masahaba, sisi tu katika time watu wanatumia stamp, leo wanaziita seal, ili ajue hii barua ni authentic, ni ya kikweli. Mtume hakupinga kusema Waislamu hawatumii stamp. Mtume sallam alikuwa ni mtu mwenye kuenda na zama. Mbinu yoyote ya da'wa atatumia, hata kama pengine ilikuwa si yake yeye, ni ya watu wengi, madamu ni mbinu ya da'wa atatumia. Mtume akawa amevaa pete, ama akaamrisha atengezewe pete Mtume sallam. Pete kama ile akasema iandikwe katika ile pete Muhammadun Rasulullah. Mtume hajui kuandika, kawa yachongwa. Akamwambia mwenye kuchonga pete kama ile, ukiandika Muhammadun Rasulullah, jalia ile Muhammad Rasulullah iwe katika mistari mitatu. Katika mistari mitatu ukiandika pete utaandika Muhammad Rasul Allah itakuwa chini. Lakini mtume alikuwa ni sahibul adab, ni sahibul akhlaq.
Akawa hawezi Muhammad iwe juu Allah iwe chini. Akaambia la, ukiandika kwanza andika Muhammad, anza kutoka chini kupanda kama unavyoona hii hapa. Muhammad, kisha Rasul, kisha juu Allah. Ilipotengezwa pete kama ile, akawa ndo atumia kama mhuri wake. Ikiandikwa barua apiga mhuri na pete kama ile, yajulikana hii ni khatm, mhuri na rubber stamp ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaandikwa Muhammadur Rasulullah. Akakubali kuwa yeye atumie ada na desturi zilizokuwa wakati ule. Rasul kama yule akaenda, alipofika karibu hajafika kwa mfalme wa Rum, ikawa kule Sham kuna Warabu Wanaswara ambao kwamba ni vibaraka wa Rom, ama tuseme ni muwalina, wanawaunga wa Rom. Alipomwona yule Saidina Al-Harith akamwambia waenda wapi? Akamwambia mimi nina barua naenda kwa mfalme wa Rom. Akamwambia la'allaka min ashabi Muhammad, wewe hivi ulivyokaa, yani ana nuru yang'ara, mtu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia wewe umekaa kama mtu wa Mtume Muhammad. Akamwambia naam, hakubabaika, ajua anaweza uawa, lakini wewe utaambiwa wewe ni katika ashabu Muhammad kwa sababu kuoa, utasema mimi siko, utakubali? Leo kaambiwa kuna watu leo kaambiwa nani Muislamu hapa, kila mimi si Muislamu. Sababu gani? Naona wengine kama kile kisa wasemekana yule mmoja amesilimu, alipokuja akawa ataka mtu kumchinjia mbuzi. Ameingia msikitini akauliza Waislamu, nani Muislamu? Anashikana kisu chake. Wale maamuma wote wasema yule pale imamu, yule imamu ndo Muislamu. Akafuata imamu akasema, mimi naswalisha leo tu, mimi ndo nakuwa Muislamu, mimi leo tu naswalisha. Yeye pia kwa sababu ameona kisu, amekataa Uislamu kwa sababu ameona huyu. Akaulizwa, la'allaka min ashabi Muhammad, wewe ni katika watu wa Muhammad? Akamwambia naam. Akafungwa kamba, akakatwa kichwa chake. Hakubabaika kwa sababu ni sharafu. Ukiambiwa wewe ni katika Muislamu, wewe ni katika ashabi Muhammad, ni utukufu ulioje. Akakatwa kichwa. Habari ikafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko Madina na hajawahi kuuawa mtumwa wa mtume isipokuwa huyu. Na kawaida katika desturi zote mtumwa hauawi. Mtumwa apeleka ujumbe, ukubaliwe ukataliwe, lakini mtumwa hauawi. Na ndio leo sisi utasikia kuna balozi mahali fulani, yule balozi ni mtumwa, ambassador, ni mtumwa wa serikali yake. Mtume alipopewa habari kuwa mtumwa wake ameuawa, leo mtume angerelax, angewacha nao, hakuna mtu mwingine kesho akitumwa atakwenda. Sema watumwa wakishauawa hakuna anaye kutetea. Ama wangetiwa fitna Waislamu ambao huyu mtume wenu awatuma mwauawa na hawatetei. Mtume usiku baada al-ishai, watu swali ishai, akamwambia Saidina Bilal, nadi bin nas, waite watu, wakusanye watu. Bilal akasema as-salatu jamia, akakusanya watu. Mtume sallam akawaambia fulani fulani ameuawa. Sasa mpango nini? Mpango asubuhi alfajiri, tutaka jeshi iende kwa hao watu waliomuua. Waende kufanya nini Rasulullah? Waende kuua? Lala. Anambia nendeni mkawafanya da'wa kwanza. Msiende kuwa mnataka kulipiza kisasi. Nendeni muwalinganie katika da'wa. Wakisilimu tosha, msilipize kisasi. Ndio uone Uislamu haukuja kulipiza kisasi, haukuja kumwaga damu. Kwamba nendeni, wakikubali Uislamu tosha, wakikataa tafuteni kisasi chenu. Masahaba wakaenda wakalala. Asubuhi waamka waenda Sham, 1000 miles. Hawaendi Malindi wala Kwale, hawajaaga, hawajaandaa kitu, hakuna mafriza, hakuna stoki nyumbani. Asubuhi wakaamka watu 3000 wako tayari kwenda jihadi kwa kupigana jihadi na Uislamu. Na haijawahi kukusanyika jeshi la Waislamu kwa wingi hivyo isipokuwa katika vita vya Khandaq. Watu 3000 asubuhi wako tayari kwenda na kulipiza kisasi ama kwenda kufanya da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia jeshi lake kalipanga, akawa yeye mtume haendi. Na Mtume sallam hapa awafundisha masahaba mafunzo kuwa mimi hii da'wa si yangu peke yangu, nyinyi pia ni da'wa yenu, nendeni mkatetee. Leo utaona watu mahali wamealikwa, madamu ustadhi haendi naye haendi. Kwa nini? Kwa sababu ustadhi haendi. Madamu kiongozi haendi na mimi. Jambo hili si la ustadhi wala si la imamu wala si la kiongozi. Jambo hili ni jambo la da'wa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ukiambiwa mahali nenda, ni uende, iwe kiongozi wako yuaenda ama haendi, wewe tekeleze mission yako.
Mtume akamwambia nendeni nyinyi. Akachagua viongozi watatu, akamwambia kiongozi wenu wa kwanza ni Saidina Zaid ibn Haritha. In qutila, akiuawa, fa Jaafar ibn Abi Talib, akiuawa Zaid basi kiongozi wenu ni Saidina Jaafar. Fa in qutila, akiuawa ni Saidina Abdullah ibn Rawaha. Pale pale kukawa kuna Mtume akamaliza mazungumzo yake akamwambia akiuawa Abdullah ibn Rawaha fal amru shura bainakum, mutashauriana. Hapa Mtume awafundisha maswahaba skills na wafundisha kushauriana. Mmoja katika Mayahudi yuko pale akasikia maneno kama yale, akawaambia maswahaba, nyinyi muamini mtume wenu basi jueni kuwa Zaid atakufa, Jaafar atakufa na Abdullah bin Rawaha. Manake akisema fa in qutila haina taalika, atakufa atakufa. Hii ni wahi. Mtume akisema ma yantiqu anil in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo kama ni Zaid ni Jaafar, kaage nyumbani. Akamwambia hatuagi sisi, hata kama tunaenda kufa sisi tunaenda, tutawakal ala Allah. Masahaba watakutoka, ujue huyu Zaid ni katika watu mtume awapenda sana, mpaka akiitwa hibbu rasulillah, yani kipenzi wa mtume, sifa yake. Na mtoto wake Osama ibn Zaid akiitwa hibbi hibbi, yani mtoto wa kipenzi wa kipenzi wa mtume swalla sallam. Zaid ambaye kwamba alikuwa akimilikiwa na Khadija, alipomwoa mtume Khadija, Khadija akampa Zaid kama zawadi yake Mtume Muhammad, mtume akamwacha huru, na ndio katika watu wa kwanza kusilimu, katika watumwa ni Saidina Zaid. Na huyu ni mtumwa lakini amefanywa jeshi, kiongozi wa 3000 people. Haikuangaliwa kuna Jaafar, kuna fulani na fulani. Hapa tuangalia qualification, huyu ya qualify ama haqualify. Wa pili ni Saidina Jaafar ambaye Mtume sallam alipotoka mwaka wa 7, alipotoka Habasha, alipokuja Mtume alitoka Ghazwat Khaybar, ameshinda Khaybar. Mtume asema sijui bi ayyuhuma asar ni usar, ni furahi na ipi, bi fathi Khaybar am bi qudumi Jaafar, ni furahi kwa kuwa nimefungua Khaybar ama ni furahi kwa kuwa nimepokea ndugu yangu ametoka Saidina Jaafar kutoka Habasha. Saidina Jaafar ambaye Mtume amwambia ashbahta khalqi wa khuluqi, wewe Jaafar umefanana na umbo langu na tabia yangu. Khalqi, umbo langu, wa khuluqi, na tabia zangu. Ibn ammi yake alololeka naye Mtume sallam akamtoa, akamwambia na iwajua harudi, amemtoa. Saidina Abdullah ibn Rawaha akamtoa. Alhasil Mtume sallam akawaambia nendeni, bismillah, nendeni kwenye vita. Mkifika huko, angalia hasa haya ndio muhimu kwa nitakayosema, uone Uislamu kuwa lengo lake si kumwaga damu na vita vyake ni amani, si vita kama vya wengine. Mtume awaambia masahaba, nendeni, mkimwona mtu katika saumaa afanya ibada katika hawa manaswara, yani hayuko katika vita, yuko katika nyumba yake sehemu ya ibada, afanye ibada yake, usimuue. Mkimuona kabiran fanian, mtu mzima mzee mnyonge amezeeka, hata kama ni katika maadui, usimuue. Saghiran walidan, mtoto mdogo ambapo kwamba hajafika katika vita, usimuue. Mkiona mwanamke usimuue. Hizi ni protocol zatolewa ndani ya vita. Wewe fikiria haya, kisha angalia ya Gaza yanofanyika, linganisha. Wala tahdimu baitan, wala msivunje nyumba. Wala taqta'u shajaratan, wala msikate mti. Hizi ni directions za komanda apatia jeshi laenda kupigana na vita na watu. Wewe ukienda kwenye vita utaangalia mti, utaangalia nyumba, utaangalia mtoto, utaangalia mwanamke. Iko wapi time? Lakini Mtume awafundisha tarbia, awafundisha silmun fil harbi, amanun fil qital, kuwa ndani ya vita tafuta amani. Usiue mwanamke, usiue mzee, usiue mtoto, usikate mti, usibomoe nyumba. Leo usiokuwa Waislamu, vita vyetu vya leo Gaza, watu si nyumba, mji mzima bomolewa, mji mzima. Angalia picha Gaza before na after, mji magorofa towers zote leo ziko chini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watoto waliouawa katika namba yote, percentage almost 40% ni watoto wadogo, ni wanawake. Kisha ukiulizwa wasema hawa wale terrorists, they are hiding themselves behind civilians, wanajificha nyuma ya watu ambao kwamba si wapigaji vita. Hamuna adabu katika vita vyenu nyinyi, hamujui kutofautisha baina ya mtu mwenye kupiga vita na ambaye kwamba si mpigaji vita. Njoni kwa Mtume msome, njoni kwenye Uislamu tuwasomeshe vita na amani yapigana vipi. Mtume akawapatia protocol kama hizi, nendeni, lakini wanawake, wazee msiwapige. Wakifika, kabla ya kufika sehemu ya vita Mu'tah ambayo leo ni Jordan, wakafika sehemu yaitwa Ma'an, wakasimama maswahaba wakipata habari na wale maspai wao, wakaambia jeshi la adui ni 100,000 Warabu Manaswara na 100,000 wa Rome. Na Rome hapo ni empire, Uislamu ndio waanza dola. Roman Empire wana silaha latest katika ulimwengu, wao ndio watawala half of the world, yani ulimwengu nusu katika milki yao. Kama ni zile ngao, ni panga, kila kitu kwao ni latest. Kwa numbers hawa wakawa total 200,000, bali katika riwaya nyingine 250,000 maadui. Waislamu wangapi? 3,000. Sasa wewe piga percentage ngapi hiyo? 3,000 yaingia mara ngapi kwa 200,000? Masahaba bado kidogo kufika kwenye vita, wakasimama, wakatulia mahali siku mbili, washauriana tufanye nini. Mashauri yakawa ni matatu. Moja ambalo halikuja kabisa katika mawazo yao, ambayo mimi na wewe tungefikiria hivi moja kwa moja, turudi zetu. Hakuna hata mmoja aliyofikiria turudi zetu. Yakabaki mawazo mawili. La kwanza ni kuwa tutume mtu kwa mtume, tutume messenger, ya Rasulullah, hawa watu ni wingi, tufanyeje? Tuendelee ama tusubiri utatutumia support, madad, utatutumia watu wa kutusaidia? Wazo la kwanza hilo. Wazo la pili, tuingie kichwa kichwa, hivyo hivyo. Washauriana baina mawazo mawili, ima kusubiri support ama kuingia. Akasimama Saidina Abdullah ibn Rawaha akawaambia masahaba, wallahi kile mnachokiogopa huko kwenda ndio kile kilichowatoa Madina. Nyinyi mtoka Madina kwa nini? Shahada. Sasa huko mfikiria kwenda, mkienda wasi nini? Mtakufa. Mkifa mwenda wapi? Peponi. Kwa hivyo kile kinachowafanya msitesite ndio kilichowatoa majumbani kwenu Madina. Mtume alipoambia asubuhi tutatoka, mkawa tayari, mlikuwa mwajua ni ushindi tu. Vita kuna kushinda na kuna kupata na kuna kupatwa. Akaambia kile mnachokifikiria kama ni hofu ndio kilichowatoa nyinyi majumbani kwenu. Akamwambia na wallahi sisi hatupigani na numbers, wala hatupigani na silaha, wala hatupigani na power zetu. Sisi nuqatilu nasa bihadha din, sisi tupigana, our power si from numbers wala from weapons wala our power is from our iman. Power yetu ni kutoka na imani yetu. Tukipigana kuwa power ni imani yetu, tutashinda. Na ndio leo Gaza wameshinda. Mtu mtoto wake wauawa asherekea, mama mtoto wake, lakini sababu gani? Ajua imani yake mtoto wake yuko peponi. Kwa hivyo akaambia msisite, twendeni. Akazungumza maneno, masahaba wote wakasema basi twaenda. Masahaba wakatoka waenda, lakini wajua wale ni 200,000, sisi ni 3,000. Kiongozi wa kwanza ni Saidina Zaid. Saidina Zaid akajua pale kwenye vita ni uwanja open field. Tukipigana hapa dakika 5 hazichukui itamalizwa. Ikiwa wewe ni 3,000, maadui ni 200,000. Wakija tu hauchukui dakika 5 ushamalizika. Lakini Saidina Zaid akawa na akili, akasema tuwavute mahali kama tuseme kuna undani kama pango hivi, yani mahali hakuna njia from left right wala left wala, ina njia moja peke yake. Wakaingia pale ndani, ile njia yake iwe ni ndogo, jeshi 200,000 ili wapite mahali wataka nafasi kubwa sana. Wao hawa ni 3,000 wakaingia haraka. Kisha hawa 3,000 wakaambia nyinyi bakini kwenye entrance pale. Sasa wale 200,000 wataka kuingia pale, hawezi kuja wote 200,000, watakuja 4,000, 5,000. Kwa hivyo ile namba itakayokuja itakuwa ni same power na namba ile inaokabili ina revenge. Wale wa Rome wasokuwa wengine katika Rome, Waarabu wa Nasara, Wakawa laini zao ni ndefu, wasubiri mpaka kufika kule mbele, mpaka wakaanza kuboeka wengine. Ikaanza kushuka morali ya vita. Jua vita taka pale pale vita. Lakini vita pale ushatulizwa tulizwa tayari vile, yani ile hamasa ishashuka. Kama vile mpira, nataka kitu pressure ni pale pale, ikishuka pressure tayari morali yaondoka. Wale wakaanza kuvunjika morali. Masahaba 3000 wapambana na watu 200,000. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku sita vita vaendelea. Wale makafiri wakawa wajua hawa hatuwezi kuwamaliza mpaka tuwaue viongozi. Wakaamrisha kiongozi wa makafiri kuwa mishale yote na mikuki yote imwelekee Saidina Zaid. Wakamwelekea yeye akafa. Akianguka Saidina Jaafar akachukua bendera. Akichukua bendera, sasa target ni Saidina Jaafar. Watu wapigana, lakini makafiri macho yao yote, mishale yao na mikuki yao Saidina Jaafar. Akakatwa mkono wa kulia. Akashika bendera na mkono wa bendera alikuwa na Mtume sallam ilikuwa ni bendera nyeupe. Mtume sallam alipata kwenye vita. Mtume kila bendera akitoa rangi tofauti kila vita. Katika vita vya Mu'tah alitoa bendera nyeupe akampatia Saidina Zaid. Mkono wa kulia ukakatwa, akashika mkono wa kushoto. Ukakatwa mkono wa kushoto, akashika kwa mabega yake. Majeraha yakamshinda, akaanguka Saidina Jaafar. Asema Saidina Abdullah ibn Umar kwenye vita, asema nimehesabu majeraha ya Jaafar, katika riwaya asema zaidi ya 50, katika riwaya zaidi ya 90, na yote ni from, yani mbele hapa. Manake hakumpatia adui mgongo hata dakika moja. Kila wakati yeye aenda kwa adui, kila wakati amkabili adui, mishale, panga zote ziko kwa mbele, 50 na 90 na. Saidina Jaafar akaanguka akafariki huku yu smile. Ambiwa shika maji kunwa, sema mimi nafunga. Kaambia fungua, kaambia nitafungua peponi. Utafungua wapi? Saumu utafungua peponi. Akaja Saidina Abdullah ibn Rawaha akachukua bendera vile vile akauawa. Kisa kirefu, wakati hautoshi. Ashahid, baada ya hapo masahaba hawana kiongozi. Mtume awaambia fanyeni shura baina yenu. Akaja sahaba mmoja aitwa Saidina Thabit ibn Arqam katika maansar masahaba, alikuwa kwenye vita vya Badri, akachukua bendera akampelekea Saidina Khalid bin Walid ambaye alikuwa hapa miezi minne tu, takawasilimu miezi minne, akampelekea bendera Saidina Khalid. Saidina Khalid ambaye sichukui, wewe umeshuhudia vita vya Badri, wewe ni mkubwa wangu, wewe umesilimu kitambo, mimi nasilimu juzi. Akamwambia hapa tuangalie usilimu mwanzo wala mwenye elimu nyingi, hapa tuangalia huyu ni je komanda si komanda, ajua hapa kwenye vita. Kwa hivyo si mahali kwenye vita tafuta ustadhi, huyu ni tajiri, huyu kila mahali kuna mtu ambaye afaa pale mahali. Leo makosa tunafanya katika Uislamu, waweza fungua kampuni ukampa mtu manager, si kazi yake ile, kwa sababu jamaa yako. Angalia mtu ambaye wa qualify katika ile kazi umpatie. Saidina Khalid akachukua bendera, wakapambana siku hiyo jioni, wake vita na asubuhi, magharibi wapumzika. Namalizia, Saidina Khalid akakusanya watu wake, akawaambia tusidanganyane, watu 3,000 hawashindi watu 200,000. Sasa ni vipi? Sasa tubadilishe plan. Kawaida kwenye plan ya jeshi kuna kiongozi wa right side, kiongozi wa left side, maima na maisara, kiongozi wa mbele, kiongozi wa nyuma. Saidina Khalid akasema hapa to change formation. Kesho tukiamka asubuhi, aliokuwa kiongozi wa right yeye na watu wake watakwenda left, wa left na watu wake watakwenda right, wa mbele na watu wake watakuja nyuma, wa nyuma na watu wake watakwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu siku tano vita zaendelea, wale washajuana. Kama kwenye ligi ya mpira, yule fullback number 2 siku zote amjua winga wa left. Kwa sababu gani? Kila mechi wao washazoeana. Akamwambia hawa washazoeana, sasa tubadilishe, hawa wataona kumbe kuna watu wengine wamekuja, wamekuwa wingi Waislamu, wataanza kupanic. Saidina Khalid akabadilisha formation, watu right left, left right, mbele nyuma, nyuma mbele. Kisha akachagua group ya watu wengine, nyinyi nendeni mbali na sisi, washeni moto. Ukiwasha moto huwa waona kama kuna watu, ishara kuna watu wengine waja. Makafiri wakaona jamaa washaitisha msaada, watu waja. Na nyinyi sisi tukienda asubuhi, nyinyi bakini nyuma, subirini mpaka jua lishatoka, mkija njoni kwa groups, watu 100 100 hivyo, mkija Kila mkija farasi wenu fanyeni vumbi liwe lingi. Wale wakiona jamaa wakaja 100 wapita na vumbi. Sasa vumbi likiwa nyingi huoni watu ni wangapi, lakini wana farasi za kimbia. Makafiri wana watu wingi wale wale. Ikimalizika yapita group ya pili, wale wana usaidizi mwingine umekuja. Wakaanza ile moral confidence yao ikaanza kuvunjika. Watu 200,000 na watu, lakini kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Wakapanik wale watu, wakaanza kubabaika, wakaanza kurudi nyuma. Saidina Khalid akawagawanya masahaba grupu grupu, tusivamie pamoja, hapa grupu, hapa grupu, hapa grupu. Wale walipotoka kwenye uwanja wakarudi nyuma kwenye kampi yao, kama kambi yao ya jeshi. Saidina Khalid akasema sasa hawa washakimbia, wameona sisi tuko wingi, sisi pia tujifanye turudi nyuma ndio tuende zetu kabisa. Hiyo wanaita insihab, lakini hakuna katika tarehe kuanzia Nabii Adam mpaka leo komanda alotoa watu wake katika vita wakiwa wao ni kidogo na akatoka salama wote kama Saidina Khalid bin Walid. Na mpaka leo hii tactic yake ya somo katika military colleges kila mahali ulimwenguni wanasoma katika military college vipi Saidina Khalid aliokoa watu 3,000 kutoka 200,000 kwa tactic yake ya formation aliyofanya. Wale walivyoona Khalid ametoka akawakataza msiwafuate wale, waweza kuwa wameweka mtego, kwa sababu madamu wametuvamia mpaka hapa wakarudi, maana yake kuna mtego ameweka, msiende. Saidina Khalid akarudi zake mpaka Madina, akawatoa watu ndani ya maji bila kuchota, ndani ya moto bila kuteketea, mpaka Madina kwa Mtume sallam. Baadhi ya masahaba wakamwambia Saidina Khalid na wengine, antumul furrar, mmekuja mmekimbia. Mtume akamwambia la la la, bal humul kurrar, hawa ni wale wamekuja na watarudi tena. Ashahid ni kuwa Uislamu ulishinda. Waislamu waliwatisha wasiokuwa Waislamu na wadadi yao walikuwa ni wingi sana, lakini kwa imani yao walipata kushinda. Mtume hapa ndo Saidina Khalid akapawa jina na Mtume akaambiwa Saifullahi al-Maslul, panga ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambapo kwamba imewekwa juu ya wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo tuwe na imani. Ndugu zetu walioko Gaza, Mungu atawapatia ushindi, na washapewa ushindi tayari. Wewe angalia hii hudna itwaje, ceasefire iliyofanyika, wamekubali wao kwa masharti ya watu wa Gaza, chakula chaingia, watekwa waachwa, watekwa wa Kiislamu wanaoachwa ni kidogo, sisi Waislamu waachwa wingi, yani akiwachwa Yahudi mmoja anatoka Muislamu 15 20. Kisha angalia muamala, nafikiri muangalia kwa habari, wakitoka Waislamu wanatoka wameteswa, wamenyanyaswa na Mayahudi. Mayahudi wakitoka katika Waislamu wanatoka wapawa na juice na maji, waliokuwa wagonjwa wakipawa dawa chini ya tunnel, lakini wapawa dawa, wapawa vitabu kusoma jela hiyo, wapawa chakula kizuri, japokuwa hakuna chakula, lakini wapawa wao chakula kizuri, na ni Mayahudi. Lakini Uislamu ni dinul akhlaq, dinul qiyam. Wakitoka wao wenyewe watoa ushahidi, wale watu wametufanyia uzuri. Waislamu wakitoka kule wazidi kunyanyaswa, nyumba yake yule yatolewa, nyumba yake inaenda kuvamiwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala wanusuru ndugu zetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie kuzingatia katika sera ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kisa ni kirefu, lakini tumefupisha kwa sababu ya wakati. Inshallah Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupatia wakati mwingine tazidi kueleza. Mola Subhanahu wa Ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.